Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Selemani K Sauti. Nilialikwa kwenye kikao cha kuhama kutoka Chadema kwenda NCCR, na miongoni mwa ahadi ambazo nilikuwa nimepewa ni kwamba niwe mgombea wa jimbo la Tarime mjini, na bahati nzuri nishukuru kwamba niliunganishwa na Mbatia nikazungumza naye lakini leo nasikitika kwamba Mbatia hajafika kwa ajili ya kuweza kutupokea sisi ambao tulikuwa tunahamia kwenye chama chake, na sijajua amehofia nini, lakini niombe tu kwamba mchezo huu anaoendelea nao Tarime na wenyewe, yeye mchezo huu aendelee mikoa mingine na wilaya zingine na majimbo mengine, lakini jimbo la Tarime mjini liko vizuri na tumefanya vizuri sana kwenye kazi yetu ya intelijensia ya chama, mpaka kutuona tuko ndani ya ukumbi tulikuwa tumemaliza yote, na hivi sasa mtamuona Mheshimiwa Mary Nyagabona na mume wake wakihamia NCCR. Sisi tulitaka taarifa kutoka NCCR na tujue wana watu wangapi, lakini bahati nzuri atakwenda yeye mwenyewe na mume wake. Lakini cha pili ni muombe tu mchungaji Elias Nyagabona, siasa aiache, aache siasa, yeye aendelee na uchungaji kama kawaida, kama ambavyo sisi wengine. Mimi ni Muislamu lakini nimeamua kuwa kwenye siasa, na msikitini na waumini wenzangu wanafahamu mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo ndani ya Tarime mjini na ndani ya Tarime kwa ujumla wake kwa wilaya ya Tarime, hii ni ngumu. Mbatia tafuta sehemu nyingine, lakini sio Tarime. Tarime na wenyewe, na ndio maana sisi tulioalikwa tumekuja, na bahati nzuri tumealikwa, sio tumealikwa kwa maneno, tumealikwa kwa barua, na barua hii sisi ndio tulikuwa wenyewe watu 10 ambao tulitakiwa tuwepo kwenye ukumbi huu, lakini yule aliyenialika amenikana muda si mrefu kwamba huyu hata huyo Sauti yeye hayumo. Ninashukuru sana kwa sababu kazi niliyoifanya, najua chama changu kitaniamini na kitaendelea kuniamini, na huwa bahati nzuri najiamini mwenyewe. Na niombe tu huyu mama kwa hii ahadi ya ubunge aliyopewa kwamba atapewa ubunge viti maalum, usiende sehemu kwa ahadi, nenda ukijua itikadi na falsafa ya chama hicho, wewe unaweza ukaendana naye. Niwashukuru sana waandishi wa habari, na niombe tu sasa kwenye kikao hichi, kwa sababu wamesema mimi simo, niondoke ili wasione kwamba ni
Chama cha NCCR Mageuzi kimevitaka vyama vya upinzani nchini kuacha siasa za vurugu na chuki, kwani kwa kufanya hivyo ni kuwa dhana ya upinzani. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya chama hicho Edward Simbeye wakati wa zoezi la kupokea baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika jimbo la Tarime mjini. Kutoka mkoani Mara, mwandishi wetu Pendo Mwakembe anatujuza.
Nimeamua kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi ili kuhitimisha ndoto zangu huko za kisiasa.
Jinamizi la hamahama limeendelea kukikumba Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoani Mara, na leo ni zamu ya jimbo la Tarime mjini ambapo diwani wake pamoja na mjumbe wa kamati ya uchaguzi, sera, ilani na utafiti kanda ya Serengeti wamekihama chama hicho. TBC inafika katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilayani Tarime ambapo inapata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa mkoa wa chama hicho.
Kwa hiyo hichi kinachotokea kwenye mkoa wangu ni vitu ambavyo vinajulikana. Kwa wameenda kwa sababu kuna vimalipo fulani wanavitaka, kwa kuna ile chuki tu kwamba mimi nilisaidia, sasa na mimi nafaidikaje? Mbona huyu anataka kupata kiinua mgongo? Mwambie akate kwenye kalika kiinua mgongo kake na mimi nipate.
Siku zote mwanadamu mwenye tamaa pamoja na heshima, lakini mtu mwenye akili timamu siku zote huwa anahitaji kuwa na heshima na akaiacha tamaa kiondoke. Kwa hiyo wale ambao wataendelea kubaki Chadema watabaki na heshima yao, na wale wanaokubali kuondoka kwenda NCCR Mageuzi Ni kwa sababu ya tamaa zao.
Chama cha Mapinduzi kinajifunza nini kupitia hamahama hii?
Tuthamini wananchi, tuwashughulikie wananchi na viongozi tulionao, tuhakikishe kwamba tunathamini wananchi na tunathamini uongozi tuliopewa, tujue ni dhamana tu.
Akizungumza wakati wa kuwapokea viongozi hao, mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano wa chama cha NCCR Mageuzi Edward Simbeye amekitaka chama cha Demokrasia na Maendeleo kuacha siasa za vurugu, kwani wanachama wana haki ya kujiunga na chama chochote.
Kilichotokea leo hapa ni kitu ambacho kinapaswa kulaaniwa na Watanzania wote, na Watanzania waangalie vyama vya kuvisapoti kwa sababu tunahitaji Tanzania iendelee kuwa salama. Tunapozungumza, gari yangu ninayotumia pamoja na wasaidizi wetu wa chama makao makuu imeshapasuliwa vioo na dereva amejeruhiwa, na upande wangu ambao nilikuwa nakaa gari imeharibika vibaya sana. Kwa hawa ndio wanachama wa chama cha Chadema.
Pendo Mwakyembe, TBC, Mara.
Kule Bunda mkoani Mara, ambapo katibu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mara na katibu wa jimbo la Bunda mjini pamoja na viongozi wengine wamejivua wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani. Viongozi hao wamejivua wanachama huo kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa chama hicho, huku wakijizolea lundo la wanachama na viongozi wa matawi kutoka ndani ya chama cha Chadema. Pendo Mwakyembe aarifu zaidi kutoka Bunda mkoani Mara.
Kuna uwezekano hili likawa ni pigo kubwa zaidi ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo ndani ya mkoa wa Mara, ambapo mtendaji mkuu wa chama hicho Daniel Ayoti anaamua kung'atuka kwenye wadhifa huo pamoja na katibu wa chama hicho jimbo la Bunda mjini pamoja na baadhi ya viongozi wengine. Hii inatokea ndani ya siku moja baada ya madiwani wawili kuondoka.
Siamini kwamba mfumo wa vyama vingi ulipokuwa unaanza Tanzania mwaka 1992 uliruhusu kuwa na vyama ambavyo vinajengwa katika misingi ya kuvunja utamaduni wetu wa Tanzania. Tuliamini kabisa kwamba mfumo wa vyama vingi unakwenda kuchochea ari na kasi ya maendeleo katika taifa letu.
Migogoro ya kila siku, imani kwa wananchi inapotea, lakini pia sidhani kama wana mategemeo mazuri ya kushika dola.
Kama ilivyokuwa kwa madiwani wa jana, na wawili hawa nao wanakwenda kujiunga na chama hicho hicho kikongwe cha upinzani cha NCCR Mageuzi. Lakini kwa nini NCCR Mageuzi na si chama kingine?
Tunahitaji mabadiliko ya kweli na siasa za upinzani zilizokuwa na maana halisi kwa wananchi, kwamba tunatafuta upinzani ulio wa kweli, lakini na kuonyesha demokrasia iliyo ya kweli.
Tutaeleza wananchi kwamba serikali imefikia hapa kwa kiwango hiki, Chama cha Mapinduzi kimeishia hapa, lakini na sisi tunataka tuwazidi, tufikie mbele zaidi ya hapo wenyewe walipofikia, kwa hoja na sio kwa vurugu wala matusi wala chuki.
Vigogo hao wanasema hawajaondoka Chadema kwa ajili ya uroho wa madaraka.
Sasa niseme tu kwamba demokrasia ya kweli ndiyo imeniondoa, nitafute upande mwingine, na ndio maana sijaenda Chama cha Mapinduzi, nimeenda NCCR Mageuzi.
Edward Simbeye ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya chama cha NCCR Mageuzi. Hapa anaelezea mikakati ya kukijenga chama hicho hususan mikoa ya kanda ya Ziwa.
Tuna mikakati mizuri sana ya kuhakikisha kanda ya Ziwa inakuwa sehemu ama ngome ya NCCR Mageuzi.
Hadi sasa viongozi wakuu wawili, viongozi wa matawi 72 na wanachama zaidi ya 16,000 wameondoka kuelekea NCCR Mageuzi, huku madiwani wawili wakitangaza kujivua wanachama pindi muda wao utakapomalizika. Pendo Mwakyembe, TBC, Mara.
Selemani K Sauti. Nilialikwa kwenye kikao cha kuhama kutoka Chadema kwenda NCCR, na miongoni mwa ahadi ambazo nilikuwa nimepewa ni kwamba niwe mgombea wa jimbo la Tarime mjini, na bahati nzuri nishukuru kwamba niliunganishwa na Mbatia nikazungumza naye lakini leo nasikitika kwamba Mbatia hajafika kwa ajili ya kuweza kutupokea sisi ambao tulikuwa tunahamia kwenye chama chake, na sijajua amehofia nini, lakini niombe tu kwamba mchezo huu anaoendelea nao Tarime na wenyewe, yeye mchezo huu aendelee mikoa mingine na wilaya zingine na majimbo mengine, lakini jimbo la Tarime mjini liko vizuri na tumefanya vizuri sana kwenye kazi yetu ya intelijensia ya chama.
Mpaka kutuona tuko ndani ya ukumbi, tulikuwa tumemaliza yote, na hivi sasa mtamuona Mheshimiwa Mary Nyagabona na mume wake wakihamia NCCR. Sisi tulitaka taarifa kutoka NCCR na tujue wana watu wangapi, lakini bahati nzuri atakwenda yeye mwenyewe na mume wake. Lakini cha pili ni muombe tu mchungaji Elias Nyagabona, siasa aiache, aache siasa, yeye aendelee na uchungaji kama kawaida, kama ambavyo sisi wengine. Mimi ni Muislamu, lakini nimeamua kuwa kwenye siasa na msikitini na waumini wenzangu wanafahamu mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo ndani ya Tarime mjini na ndani ya Tarime kwa ujumla wake, kwa wilaya ya Tarime, hii ni ngumu. Mbatia tafuta sehemu nyingine, lakini sio Tarime. Tarime na wenyewe, na ndio maana sisi tulioalikwa tumekuja, na bahati nzuri tumealikwa, sio tumealikwa kwa maneno, tumealikwa kwa barua, na barua hii sisi ndio tulikuwa wenyewe watu 10 ambao tulitakiwa tuwepo kwenye ukumbi huu, lakini yule aliyenialika amenikana muda si mrefu kwamba huyu hata huyo sauti yeye hayumo. Ninashukuru sana kwa sababu kazi niliyoifanya, najua chama changu kitaniamini na kitaendelea kuniamini, na huwa bahati nzuri najiamini mwenyewe. Na niombe tu huyu mama kwa hii ahadi ya ubunge aliyopewa kwamba atapewa ubunge viti maalum, usiende sehemu kwa ahadi, nenda ukijua itikadi na falsafa ya chama hicho, wewe unaweza ukaendana naye. Niwashukuru sana waandishi wa habari, na niombe tu sasa kwenye kikao hichi, kwa sababu wamesema mimi simo, niondoke ili wasione kwamba
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.